Shukuru sana Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Makonda, haya yaliyoniponza ni ukweli na kusimamia haki. Tulijaribu kusema kwa Mheshimiwa DC Jamila Kimalo, tukazungumza ukweli na ukweli ukaonekana, na kwa heshima za Mheshimiwa DC Jamila Kimalo aliweza kutoa heshima ya kuturudishia mbuga. Mheshimiwa Jamila Kimalo alitoa mamlaka kwenye jeshi la polisi kwamba mkalinde wananchi, wakalime kwa amani, wakalime kwa utulivu, ili waweze kufanikisha walichokiwa wanakililia. Mheshimiwa, baada ya kuzungumza mbele ya Jamila Kimalo kwa kutoa hoja za utetezi wa kuhusu swala la mbuga, nilionekana nongwa, nikawekewa makundi mpaka wa watu wa juu, viongozi wakubwa, kwa ajili ya kuondolewa maisha. Mheshimiwa Makonda, nimekatwa mwili wangu panga 19, kichwani panga 13, miguuni panga 6. Nimevunjika mguu kwa heshima ya kutetea maslahi ya Wanasitalike. Mheshimiwa, umeagizwa na Rais kwa ajili ya kuweza kusimamia maslahi ya nchi hii. Lakini kama kweli tunasema ukweli, tunaandaliwa kufa ili kuendelea kuwekwa makaburini na kuonekana hatuna haki kwenye taifa letu. Kiukweli tunakuomba Mheshimiwa Makonda, viongozi wakubwa ndani ya mkoa huu wengi ni wabovu, wengi ni wabovu. Mheshimiwa Makonda, hebu fikiria kwa akili ndogo tu, nimekatwa katwa panga 19, jeshi la polisi tunalo, RPC yupo, OCD yupo, hakuna aliyekamatwa kupelekwa polisi, hakuna mwananchi mtu yoyote aliyeweza kupelekwa kwenye hatia. Leo hii nimerudi nyumbani natishiwa amani, naambiwa tunakumalizia. Ninalindwa na watu walio wema nyumbani kwangu, wananilinda zaidi ya watu 20 kwa usalama na uhalifu, kwa maana ya kwamba niliwatetea vyema kwenye hali hii. Mheshimiwa Makonda, yanaumiza sana tunaposema. Basi ninachotaka kusema, Mheshimiwa Makonda, kwa heshima, hapa nilipo nimekaa siku 30 hospitalini kwa ajili ya kutafuta uhai huu niliosimama nao leo. Ninakuomba kwa heshima, mfikishie rais kwamba tunateseka taifa hili, tunanyanyasika, tunakufa. Watu wengine mpaka sasa wanashindwa kwenda kuokoa maiti zao. Watu wanazikwa mbugani, watu wanazikwa mbugani. Jeshi la polisi lipo. Mheshimiwa Makonda, ni ngumu sana kusema na kuamini. Watu wanatupwa mtoni, watu wameokota maiti mtoni, watu wanakufa, watu wanaumizwa. Hata mimi ninasema ni hekima za Mungu. Panga 19 si ndogo, si ndogo, ila Mungu anasema kabisa kwamba bado ana nia na mimi. Na kwa nia hii, Mheshimiwa Makonda, mfikishie rais kwamba nina shida ya kuonana na rais. Ninaomba kuonana na rais kwa sababu taifa hili watu waliopo ni wakubwa, wanatutesa. Hapa nilipo Mheshimiwa Makonda, niko chini ya miguu yako na kuomba unisaidie. Ninalala njaa, ninalala njaa. Gharama zote nilizozitumia kwa ajili ya matibabu ni nyingi. Saizi sina hata 100 ndani. Nifanye nini? Rais wangu, ninakuomba unisaidie. Sina pesa, sina hela, ninateseka. Makonda, nakuomba unisaidie. Usalama wangu ni mdogo. Taifa langu hili.
Sema neno baba, sema neno.
Mheshimiwa Makonda, bado sichoki kusema, hata nife leo Naomba Wanatanzania mnizike, naomba mnizike kwenye taifa hili, kwa sababu mateso nilionayo ni magumu mno. Nimefanyiwa dressing siku 30. Vidonda vyangu Makonda ni hivi, naomba nikuonyeshe. Angalia panga nilizokwata, nimekatwa katwa panga, nimekatwa katwa panga 19 mheshimiwa, ninateseka sana.
Wananchi wa Simbo, naomba jambo moja. Hapa nilipo sina jibu, na tusikilizane. Hapa nilipo sina jibu. Ningetamani kila mtu ajitathmini mwenyewe kwamba nafaa kuwa mtumishi wa watu, lakini kama hawawezi kujitathmini wenyewe, basi tunapo mahala pa kwenda, sehemu ya kwenda ipo. Daktari Samia hawezi kukubali haya. Mama yule kwa upendo wake na namna anavyowatakia mema wananchi wake, habari hizi akizisikia hawezi kukubali. Hata waziri wenu wa TAMISEMI Mchengerwa akisikia hii habari hawezi kukubali. Na kama nyinyi mnaishi na mnaona amani, mnapiga danadana kwenye matokeo haya, mnataka wafe wangapi ili ndio mwalinde? Mnataka wangapi wakati wa mapanga ili wapate haki yao? Yaani kweli watu sita mmeshindwa serikali, watu sita wamechukua heka zote 3500, watu sita, na wanashinda kesi watu sita dhidi ya kijiji chote, na ardhi mliwapa wenyewe. Tena vijiji viwili vinaondoka kwenda kwa watu sita. Ardhi mliwafutia nyinyi, mkawakabidhi wananchi nyinyi, mkawapa kauli nendeni mkalime nyinyi. Kosa lao ni nini? Na hati mkawapa. Haya, ndugu zangu wana Simbo, tufanye hivi. Kakangu anaitwa nani?
Mheshimiwa, kwa jina naitwa Geoffrey Mboje Sari.
Haya, kaka Geoffrey ndio anachofanya.
Ndio.
Tafanya mambo mawili.
Asante.
Moja, posho yangu yote
Ndio. Asante.
kuachia. Haya, asanteni.
Mamba pambana.